Tuangalie taarifa zingine ambapo zaidi ya watu 10 wakiwemo maafisa wa polisi wanaendelea kuuguza majeraha kufuatia ghasia zilizozuka mjini Kisii. Mamia ya wananchi walipokuwa wakiandamana dhidi ya baadhi ya maafisa wa tume ya IEBC wakidai kuwa wamekatalia ofisini licha ya kuhamishwa. Viongozi hao waliokuwa kwenye kikao na maafisa wa IEBC pamoja na ujumbe maalum wa muungano wa EU waliokolewa na maafisa wa usalama kutoka kwenye ghasia hizo. Crispin Otieno alikuwa katika mkutano huo na hii hapa taarifa yake.
Ndivyo hali ilivyokuwa katika chuo cha mafunzo ya kilimo almaarufu ATC. Mamia ya waandamanaji walifika hapa kulalamikia maafisa wa IEBC kutokana na hatua ya baadhi yao kusalia ofisini licha ya kuhamishwa. Baadaye hali ikawa mguu ni ponye. Maji yalipozidi unga, viongozi wa waniaji kiti cha ugavana waliokuwa wakifanya mkutano na makamishna wa IEBC pamoja na ujumbe maalum kutoka Jumuiya ya Ulaya wakilazimika kusitisha kikao hicho na kukimbilia usalama wao. Viongozi wa kaunti ya Kisii waliokuwa wakihudhuria mkutano huo wa leo wakilaumu mmoja wao kwa madai ya machafuko yanayoendelea kushuhudiwa Kisii. Kwa takriban saa 3 eneo hili lilishuhudia makabiliano makali baina ya waandamanaji na maafisa wa polisi na kusababisha wakuu wa IEBC kuhamisha mkutano ambao ulitarajiwa kufanyika katika eneo hili la ATC hadi sehemu nyingine. Wanasiasa wakisalia kulaumiana.
Tulipoanza kuongea maneno ya insecurity iko hapa kwa county, haswa vile bana zetu na posters zinakuwa mutilated na zinatolewa, supporters wetu wanachapwa, wanapigwa.
So we fear that if this goes on any further, there will be voter apathy, people will live in fear.
Baadhi ya viongozi wa muungano wa Azimio wakitaka kiongozi wa muungano huo kuzuru Kisii kuwaleta pamoja kabla hali kuwa mbaya zaidi.
Can the His Excellency the President and his brother Raila Amolo Odinga come out and forestall this and present the direction that Kisii is taking, and who loses, it is our candidate who we dearly love and we want to give him a vote. His 98% won't be guaranteed unless something is done, and quickly so, because the problem is known and you can't sit on that problem, it will burn all of us.
What I've seen here is a very, very sad situation, is extremely unbecoming behavior.
Kamishna wa kaunti ya Kisii Alan Mashari amesema kuwa atahutubia wanahabari kuhusu tukio hilo Alhamisi hii. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.